Kwa paka na pasi ya Muhindi anaita Kamlesh. Kamlesh Pattni. Si nyinyi mmejua Kamlesh Pattni? Corruption number one wa Kenya. Kamlesh Pattni ni pastor. Mwizi number one Kenya, Kamlesh Pattni. Goldenberg alipatikana kwa kesi ya Goldenberg. Kesi nyingi sana huyu jamaa iko Goldenberg. Hao ndio waliiba na ma DVD walikuwa pamoja. Sasa huyu pia ni pastor. Wako na pasi ya Muhindi. Amewacha Hinduism, ameingia hapa. Anawabiria hawa. Pastor Muhindi ambaye alipatikana kwa Golden Bag wizi ya Kenya hako hakosekani kwa list. Akaenda Zimbabwe pia akapatikana kwa wizi huko. Huyu ndio pastor wa Kristo. Hao ndio watu wanachuna mbegu. Hao ndio watu wanaombea watu. Hao ndio watu wanapelekea sadaka yako. Hao ndio watu wanafanya miracle. Hao ndio wako na holy waters. Hao ndio natoa majini. Hao ndio natoa mashetani. Hao ndio nabariki watu. Hao ndio namletea watu nyota. Hao ndio na hey. Kweli kanisa iko na pesa. Unajua naona pesa ngapi? 3 billion. Mapasta zote umetaja ni mabilioni, mabilioni, mabilionea, mabilionea. Huyu naona 3 billion. Na hizo imetoka kwa sadaka yako. Hizi imetoka kwa pesa unalipa kwa kanisa. Hizi imetoka kwa kumlipia pasta huyu. Pasta huyu. Kamlesh Pattni ni pasta. Alafu nyinyi unasumbuana hapa na Pastor Ezekiel, unasumbuana hapa na Mackenzie. Kamlesh Pattni ni pastor. Tena pastor mkubwa. Tena pastor international. Tena pastor na anaombea watu nyota zao inarudi. Anapea watu water, the holy water. Pastor wanaona mbele, wanaona kesho. Haoni leo, wanaona kesho kitu itatendeka. Pastor ambao wanafanya miracle. Wanatibu wale wagonjwa wanaleta kwao. Watibu wagonjwa ambao wako hospitali. Wale wako hospitali wajuu kutiba, watibu. Wanatibu wale ambao wanaenda kwao. Wale ambao wanaenda kanisa yao, hao ndio wanajua kutibu. Lakini wale wako kwa makanisa au wako hospitali wajuu kutibu. Mapasta ndio hawa. Kamlesh Pattni ni pastor. Pesa yake ni 3 billion.